Nikishika maiki inakuwaga mwingine kabisa.
Mm.
Hata mimi ile energy nikishuka pale huwa nashangaa inapoteaga ghafla.
Mm.
So hata sijuagi ni kitu gani kinatokea pale stejini.
Kwa Mtanzania ambaye anakufuatilia sasa hivi, Neila ni nani hasa kwenye uchekeshaji? Alianzia wapi? Jina lake halisi kama ndo jina lako, ilikuweje mpaka ukaweza kufanya vizuri kiasi kile?
Okay. Mimi naitwa Grace Manga.
Okay.
Yeah. Nimetokea Musoma.
Ah.
Nimekaa Kenya sana.
All right.
Yeah, nimekaa Kenya sana. Nilikuwa nimeajiriwa kama mpishi. Yeah.
Ah.
Kwa hiyo baada ya corona wale hawapendagi interaction.
Chef Chi. Mm.
Kwa hiyo ibidi nirudi nyumbani.
Okay.
So baadhi ya ndugu zangu walikuwa plan yao mimi ni kuolewa. So I was thinking kwangu mimi bado hiyo kuolewa bado.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatafuta ni kitu gani nifanye ili niweze kuepukana na hiyo scenario ya kuolewa.
Mm. Kwa nini walitaka uolewe labda?
Wanahisi na okay. Wengi wanasema kwamba maybe nikiolewa nitapata maisha.
Mm.
Kwamba nipate mwanaume nianze naye maisha kuliko kuhangaika.
Mm. Okay.
Yeah, lakini mimi
Wanaamini ukiwa kwenye ndoa uhangaiki.
nahisi, lakini yeah, nahisi hivyo ndio ilivyokuwa nanitazamia. Pata mwanaume ukae naye ukatulia mfanye maisha kuliko hiyo kwamba unahangaika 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 nini.
Mm. Kwa hiyo walikuwa wanataka ukae tu mwanaume ndo afanye kazi.
Kwamba tuhangaike na huyo mwanaume.
Unaamini katika ndoa?
Siamini kabisa.
Unaamini katika ndoa? Kwa nini?
Sijaona kwa watu wote ambao nimekuwa nikiwaona au ambao nimewaishi nikiwaona, sijawahi kuona ndoa imewasaidia.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najua nitakuwa kama wale. Kwa hiyo nikawa naepuka.
Mm.
Kulingana na familia yangu pia na wale wa karibu walio kwenye ile familia nilikuwa nawaona, kwa hiyo naona mimi bado.
Mm. Unahisi unaogopa nini labda kwenye ndoa?
Ni sipendi kuomba.
Mm.
Sipendi kumuomba mtu yoyote, sipendi kuomba kitu. Yeah. Kama unacho unipe, kama hautaki basi. Ila mimi sio mtu wa kuombaomba kitu. Pili, sipendi kutegemea kwamba mtu fulani atanipa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo pili natamani, yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifanyia. Kitu ambacho nimekifanya peke yangu nakuwa very comfortable kuliko na kitu ambacho mtu kanipa. That is why kwamba natamani nipate kitu changu.
Mm.
Hata kama nikiwa kwenye hiyo ndoa, najua kuna kitu changu nafanya.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje ukakutana na Baba Levo
Wapi?
mpaka ukashiriki lile tamasha lake?
Kwenye nilikuwa nimeshaingia Cheka Tu.
Mm.
Nilikuwa nimeshafanya show ya Cheka Tu. Na Baba Levo nahisi ananifuatilia na nijua kwa sababu nilishai kupita hadi kwenye mashindano yale waliokuwaga wakishindana kina Leonardo.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kwenda kwenye geto la mwanaume?
Kwenye ghetto.
Mm.
Yeah.
Geto la mwanaume likoje ulivyoliona, ulivyofika?
Kuna wanaume wa aina mbili.
Mm. Mm.
Kuna mwanaume ambaye ana hela, alafu kuna hawa ambao ni wa kawaida tu au unga unga.
Unga unga. Mm.
Yaani wenyewe chakula kikuu kwa mwanamke ni chips.
Mm.
Ehe. Tofauti na mwanaume ambaye ana hela. Mwanaume ambaye ana hela wengi wanapikaga nyumbani kwao.
Mm.
Yeah.
Kwa kumbe kuna wanaume wa aina mbili, wenye hela, wasiokuwa na hela. Ambao hawana hela chakula chao kikubwa ni chipsi.
Chips.
Ambao wana hela ndo huwa wanapika majumbani mwao.
Aya, wengi huwa wanapika.
Na ni vitu gani huwa wanapenda kupika au wenye hela sasa?
It depends, unakuuliza unapenda kutumia nini? Yeah, ndo hapo utakuta nikupikie pizza maybe.
Mm. Mm.
Okay, penda tambi labda imechanganywa na nyama ya kusaga.
Mm.
Yeah, yaani unakula kitu ambacho very different au kinakuwa na sijui nisemeje.
Mayonnaise.
Yeah, yaani ni chakula kitamu.
Mm.
Yeah, almost inakuwaga chakula ni kitamu.
Okay. Kwenye geto la msela ulizungumzia kitu kama feni.
Hiyo lazima. Yaani lazima. Kwa sababu wengi wamepanga kwenye vyumba vya bei rahisi vya kuafford kulipia kodi.
Mm.
Kwa hiyo unafika pale unakuta mapazia pale.
Mm.
Yaani chumba ni kimoja ila kimebeba kila kitu.
Mm.
Okay.
Ya, kuna kindoo cha kuogea, kuna vindoo vya kuwekea maji ya kunywa, kuna vindoo vya kubeba maji ya kuoga, umomo kuna kitanda, hapo hapo kuna sebule, kuna dressing table, kuna yani chumba kimoja ila kimebeba kila kitu.
Mfano vitu gani? Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ndo anakuelekeza. Kaa hapa au tumia hichi au usitumie hichi. Yeah.
Mm.
Tofauti na mwanaume wa kishua kwamba unafika pale anakuambia bathroom kwanza pale hawaiti eti msalani sijui wapi.
Mm. Mm.
Anakuita bathroom, yeah, bedroom, sitting room, kitchen hivyo.
Mm. Mm.
Yani anakuwa anakuelekeza kabisa, do you need to go kitchen? Anakuelekeza, okay, you can go kitchen. Lakini kwa msela gesi ipo karibu na friji.
Mm. Mm.
Unakaa kitandani unapika.
Mm.
Yeah.
Hawanage kiti cha kupikia hao.
Wengi masela wengi wana kitanda na meza zile za plastiki zile.
Mm. Okay. Mm. Na gesi tena keje?
Gesi kile kidogo amekiweka juu ya meza, juu ya nanilii, juu ya kindoo au juu ya kiguda.
Ah. Damn. Hapo moto ukiwaka hapo hakitoki kitu.
Yani viatu karibu na vyombo.
Mm.
Yani hapo sasa ukiingia kwenye geto la msela ndo unakutaga hadi yani ukutani hivi unakuta wameweka hadi sehemu ya kuwekea viatu, sehemu ya kufanyaje.
Mm.
Yani very complicated. Yani utaingia kama store.
Kwa nini hivyo kwa vile?
Maybe hawana maisha ya kujimudu. Hawana hela. Hawana hela.
Na unahisi mapazia yao huwa wanabadilisha kila baada ya muda gani au?
Hawabadilishi kwa sababu sio wengi pia wanakuwaga na mashuka.
Mm.
Wengi wanakutaga tu wameweka godoro na shuka lao moja, ya.
Wasela?
Mto mmoja, shuka moja.
Mm. Na ile viatu nje sasa. Hivi vile ni culture au ni nini? Mwanamke akija kwenye geto la msela viatu viwekwe nje.
Mwanaume aweke viatu vya mwanamke nje, basi huwa hana mchepuko.
Ah.
Kwa sababu wengi huwa wanaingia navyo ndani.
Okay.
Ya, ni kweli huwa wanaingia na viatu vyako ndani. Wengi. Aseme nani ambaye hajai kwenda kwa msela wake akaacha viatu nje. Eiza basi kwenye chumba chake hapo pa kuingilia kuna kikorido ambacho mtu hawezi kuona kilichopo mlangoni. Ya.
Mm. Unahisi wasela wanafeli wapi hasa kwenye mahusiano? Wamekuwa wakilia sana kuumizwa, tumeona videos wanalia, wanataja majina, mwanamke anagalagala chini.
Ni kujipanga. Alafu sasa hivi wanawake wengi wanapenda hela.
Mm.
Ya. Kwa hiyo ukikuta mwanaume ambaye hana hela inakuwa changamoto sana. Kwamba mwanaume, shida ya msela ni kwamba akikupa chips leo jioni anakutaka uende kwake.
Okay.
Ndo anapofeli hapo.
Chips uende, usipoenda.
Usipo mama mtu nimekuhangaikia hivi mwenyewe unavyoniona hivi sijala toka asubuhi. Napambana nipata buku mbili nimekununulia chips. Najuaje mama mtu unakuja? Alafu unanikaushia. Sofia wewe mama mtu mimi nikija kukushika mimi nitakufanya kitu kibaya. Wewe mama mtu sikia wewe njoo. Najua wasee.
Kisa 2000.
Yaani wewe mama ni yeye amehangaikia.